Unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Bwana Huhai Mohamed Rashid.
Huhai Mohamed Rashid. Hizi korosho umezitoa wapi? Maana zina asili ya Msumbiji.
Hizi korosho tu kwamba shamba langu liko hapo Ruvuma.
Ziko nje ya nchi, ng'ambo ya nchi. Msumbiji.
Ndio.
Ni shamba lako unamiliki?
Nimekodi, yani kuna taratibu wa kukodi mashamba kule kwamba ukiwa nayo unanunua ama aidha unaweza ukakodi mashamba.
Umekodi nje ya nchi?
Ndio.
Una mikataba yote inayothibitisha umekodi shamba huko nje ya nchi?
Kwa kweli tunakodishana kienyeji tu kwamba hatuna mikataba yote ambayo tunafunga ya kisheria yao ya kiserikali. Ni kwamba
Huu mzigo kwa nini ulete usiku? Kama shamba lako ni halali, ni kitu cha halali, kwa nini ulete usiku wa manane?
Hapana, huu mzigo ni kwamba kutokana na usafiri ambao nimeupata nilichelewa, kwa sababu kutokana na utaratibu wenyewe wa usafiri wenyewe ni kwamba unavuka mtumbwi, alafu pia tena kuna vijana ambao wanakusaidia kubeba kwa basikeli kwa kila gunia kwa eneo lile pale lote. Kwa hiyo kwa kazi ile pale nilikosa watu ambao kunisaidia kwa muda mrefu. Ikaonekana mpaka imefika muda ambao sio mzuri.
Ni gunia ngapi hizi ambazo umezivusha kutoka nje nani nchini Msumbiji?
Hizi ni kama 85 naona kitu.
85. Una trekta umekodi kwa shilingi ngapi kutoa mzigo?
Kwa kweli trekta sikukodi, nililetewa na watu wa chama. Kwa hiyo sijui gharama yake, sijakodi.
Mmiliki wa hilo trekta ni nani?
Kwa kweli simjui kwa sababu kwamba ni watu wa chama ambao si kwamba niletea, kwa sababu ni kwamba si mgeni wao, ni kwamba tayari wananifahamu kama ni mkulima, kwamba miaka yote wanapokea mzigo wangu.
Haya, wenzako ambao mnavusha nao korosho kutoka nje ya nchi Msumbiji ni wakina nani? Unaweza ukatutajia majina yao?
Kwa kweli mimi siwezi kujua kwamba wenzangu ni akina nani, ila mimi kama mimi nilikuja mimi kama mimi peke yangu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Newala. Na panaitwa na Chitenje, shamba moja lipo. Alafu panaitwa
Na Chitenje mna ekari ngapi?
pale na hekari 9.
Mnalima mikorosho na kitu gani kingine?
Pale nalima mikorosho peke yake. Na nenje.
Ingine na mnenje.
Nenje na hekari 30.
Idadi ya mikorosho iko mingapi?
Idadi ya mikorosho iko 600.
Kama we ni wa Newala, kwa nini hujapimia Newala? Kwa nini huje kupimia huku Masasi?
Ni kutokana na utaratibu wa siku zote kwamba ni maslahi.
Maslahi vipi? Fafanua maslahi una maana gani hasa maslahi?
Ni maslahi kwa sababu kule tayari kwamba kuna fursa kwamba pengine unaweza ukawalipa chao, kwa hiyo kwamba mimi nakuja kuuzia huku, kwa maana siku zote nilikuwa na utaratibu tu wa kujua kwamba ninapokuja kuuzia huku ninaongeza, ninaichangia nchi yangu.
Wewe ni mwanachama wa hii AMCOS? Wewe ni mwanachama.
Mimi sio mwanachama. Mimi si mwanachama ila ni mkulima hapa.
Umelipa kiasi gani hapa sasa? Unasema kutegemeana na maslahi. Kule inawezekana labda unalipa kiasi kidogo, hapo huku unalipa kiasi kidogo. Ni kiasi gani cha fedha ambacho unawalipa ili wapokee mzigo wako?
Sijawalipa kiasi chochote cha pesa.
Kwa nini unasema maslahi sasa? Sijaelewa. Kwa nini unasema maslahi?
Nasema maslahi kwa vipi? Ni kwamba kutokana na uwiano wa bei.